Kidogo na unafahamu kinachoendelea.
Of course sio mimi sio mkongwe kidogo, mimi ni mkongwe.
Sawa, ni mkongwe sana. Kinachoendelea kwa ndugu zako ama dada zako wawili, nadhani umekiona kule Instagram, lakini pia umekisikia kwa namna fulani.
Nimekiona. Kiukweli, ngoja nikwambie, katika kitu ambacho wanawake, kuna mtu alisema, aliwahi kusema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Yaani leo nimeamini huo msemo. Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Ni mwanamke.
Ni upumbavu ule. Watu mshatengeneza brandi zenu za vyakula, kila mtu anauza chakula, kila mtu anapata riziki yake. Why are you fighting? Unatafuta nini? Wewe una wateja wako, mimi na wateja wangu. Tayari serikali imeanza kuwaangalia kwa jicho la pekee. Hawa inatakiwa wawezeshwe.
Yes.
Hawa wanatakiwa watazamwe, watengenezewe security za kazi zao. Leo serikali inapanga mipango ya kuanza kuwashika mkono, kuwatengenezea mazingira rafiki ya kufanya kazi, mnaanza kurushiana maneno. Unafikiri kuna serikali, kuna mtu anaweza kukubali kuwasaidia sasa?
Hapana.
Ni upumbavu. Mimi nilikuwa na mheshimu Esha Buheti. Katika maisha yangu yote nilikuwa na mheshimu, sijawahi kumnyoshia kidole hata hivi. Lakini juzi amenidisappoint sana Esha.
Na hujawahi kumzungumziaga hata mara moja.
Namheshimu kwa sababu ni mwanamke ambaye najua career yake na alivyojiposition.
Kweli. Kweli.
Shilole niliwahi kumsema siku moja tu alivyoachana na Uchebe.
Yes.
Lakini nilivyoona amejipata kwenye kazi yake ya chakula, nilikuwa namfanyia kama vivid example. Mimi nasafiri mataifa mengi. Tukikutana na wajasiriamali tunaambia huu ni mfano wa Shilole. Lakini juzi Shilole anapigiwa simu, anajua sasa yuko hewani, anaongea upumbavu. Hakupaswa kujibu tuhuma yote. Yaani tuhuma ya kipumbavu kwenye biashara yako iepuke. Sasa kama mimi leo uniguse kitu kuhusu mke wangu, unafikiri nitakijibu? Siwezi kujibu.
Huwezi kujibu.
Nitayari yule ni CPA holder. Sitaki kumuingiza kwenye mambo yangu. Wangapi wanamsema kuhusu mke wangu miguu yake? Ushaona nimejibu?
Ni wengi sana wanazungumzia, wanasema miguu membamba.
Kwa sababu yule ni CPA, yule tayari kashajiposition kwenye career yake na inakuwa vizuri. Sitaki kuchanganya. Anafanya kazi na mashirika makubwa. Yule ni auditor, makampuni yanamuita njoo tu audit kampuni yetu. Leo nimuingize huko. Shilole alipaswa yule Esha alipokuwa anaongea angenyamaza kimya, angekuwa amepiga jibu moja kubwa sana. Mimi ni mtu wa kwanza nilimwandikia Shilole usijibu. Labda mnaweza ili mjue ukweli.
Lakini alianza kuzungumza ni alikuwa Shilole ndo alianza kuzungumza kwa kipindi kile.
Mnaweza Shilole na nilimkanya na nilimkanya.
Ndio maana Esha akapigiwa simu naye akaongea, na baada ya Esha kuitwa na Shilole naye akapigiwa simu.
Sasa hawakupaswa kufanya mipasho. Brand zao walishatengeneza, hawakupaswa.
Hawakupaswa kushuana.
Wale wote ni jioni wale. Wale wote ni jioni.
Maji ya jioni.
Maji ya jioni, maana wale sio watoto wa 2000.
Wazee wale.
Ni wazee. Wanawafundisha nini watoto wa 2000? Na kuulize wanawafundisha nini watoto wa 2000? Hamna wanachowafundisha, wanaharibu tu. Leo mimi ukiniambia binti akiniambia nataka nianze kuuza chakula, nitaambia usiuze chakula, kuna upumbavu, mtarushiana maneno. Mwangalie mtu kama nani yule anaimba taarabu. Esha kafungua chakula, umeona amemtusi mtu. Kafungua chakula anauza, amemtusi mtu. Kasimama kwenye karia yake, Esha Mashauzi anauza zake chakula, katulia na ndoa yake changa, katulia.
Esha Mashauzi.
Ndio maisha yanatakiwa kuwa vile, ndugu zangu.
Okay. Kuna baadhi wanasema Esha Buheti kamwanza Shilole kutokana na yeye ndo alianza kusema.
Haijalishi awe amemwanza, wale watu hawapatani muda mrefu sana.
Okay.
Nataka nichunguze, nina wasiwasi wamechukuliana na mwanaume wale. Nina wasiwasi.
Au hisi labda sababu inaweza ikawa ni yule Mziwanda, kwa sababu inasemekana mwanzoni alipokuwa Shilole yuko na Nuhu alikuwa anaendaga sana kwa Esha akiwa
Location. Sio biashara, sio biashara. Kila mtu ana wateja wake. Sasa hilo ndo nataka nilifuatilie nijue kama kweli ni mwanaume au si mwanaume. Kwa sababu haiwezekani, kwa sababu wewe una wateja wako wa chakula na mimi nina wateja wangu wa chakula. Wewe una kibanio chako, mimi nina kibanio changu. Changamoto iko wapi? Kuna sehemu mtu either wamechukuliana bwana au wanatumia mganga mmoja.
Na natamani nifahamu kitu kimoja kwenye mtazamo wako. Ni kweli Shilole ana uwezo wa kununua tuzo?
Shilole hana hela kununua tuzo.
Okay.
Shilole hana hela kununua na hana akili hiyo kwanza.
Okay.
Unajua nyinyi mnaweza kuona Shilole ni mtu wa kujifanya sijui kununua. Shilole hana akili ya vitu kama hivyo.
Okay.
Shilole kitu kikija kinakuja kwa surprise. Usifikiri anaweza kuwa na akili hapa ninunue tuzo, nijilize, nifurahi, nicheke. Hana akili hiyo sio Shilole. Ukiona Shilole amepata tuzo, kapata tuzo ya halali. Anajituma. Mimi nimefanya naye kazi. Nilifanya naye kazi ya Kizimkazi. Akiamua kuzima data, anazima data, ni mwehu. Anajua kutafuta hela. Kunaambia kutoa hela yake itakanunue tuzo, anaijua hela. Ni bahili kwenye pesa. Ni bahili. Mpaka kuna muda mimi nashangaa huyu Mapua anasema, "Oh, Shilole ananipa hela." Shilole hatoi hela. Sio mtoaji wa hela. Shilole kula, kunywa, ondoka. Hela yake akupe. Ukiniambia Shilole kanunua tuzo nakataa. Hiyo nakataa aslani.
Okay.
Okay.
Sawa, pengine
Sasa Esha Buheti amesema kwamba Shilole kuna comment zinasemekana kwamba Shilole.
Ah, shauri yao bwana. Hao ni wanawake wameshajaribia kali yao, waliweka vizuri, shauri yao.
una lipi la kumwambia Esha baada ya hili ambalo limetokea?
Wapambane na ardhi. Nani? Sina cha kumwambia chochote, washajaribia wakae wapambane.
Wewe kama kaka ulishawahi kwenda kula vyakula kwao wote wawili?
Walipaswa wasipeleke vitu mitandaoni.
Okay.
Mimi mara ngapi nagombana na watu? Ushaona nimepeleka mimi na watu nagombana nao kweli kweli, sipeleki mtandaoni. Ukiona mimi mtu napeleka mtandaoni unajua sigombani naye, ni utani.
Nikigombana na wewe serious, sipeleki mtandaoni.
Okay, tukitoka kwenye video ya Diamond tumeona surprise kwa Jason Derulo na watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba Chris Brown ndio atakuwa atafanya remix.
Sawa sawa.
We mpumbavu Chris Brown unafikiri ni wewe yule ni msanii anajitambua. Chris Brown apelekwe na upepo, ni msanii international artist. Acha upumbavu.
Kwa hiyo kwa Jason Derulo unafikiri kwamba ilikuwa ni sahihi?
Sasa yule msanii comedian yule tamu muziki wake wa ujanja ujanja tu. Kutwa anabana bana pua. Yule ni mjanja mjanja.
Si pengine labda uwaite ndugu zako kae nao chini waache hizi bifu.
Nani?
Wameshasema huyu akifa asimzike huyu, huyu
Ah. Nani? Na wasizikane kweli.
sio vizuri, mabinti wa
Wewe ukiwa kama kakao,
Watazikwa, nisikilize, watazikwa na City.
Kiislamu wale kama kaka.
Hawana akili. Walijipata, walikaa vizuri, wameingiza mambo yao ya kipumbavu, wache wazikwe na City. Na sisi hatutahudhuria maziko yao kwa sababu ni watu wazima wanafanya mambo ya kitoto. Mimi nimemwambia Shilole usijibu, usiongee lolote. Mimi hapa nimemwambia Shilole. Nakuja kuona kaongea, anafyatuka, anaongea mambo ya kipumbavu. Nilimkanya Shilole, wewe ushajipata, wewe ni mkubwa, serikali inakufahamu, viongozi wakubwa wanakuja kula kwako, wanakuheshimu, brand yako umeshaitengeneza kwa ukubwa. Usijiingize kwenye vitu vya kitoto, utarudi nyuma. Naenda kada kuropoka, wanafikia mambo ya kurogana, mambo kanivuruga kweli.
Wanasema.
Shauri yao. Asanteni sana waandishi.